Timu mbovu lile, Simba mbovu. Yaani huo ndio ukweli. Wachambuzi wanawaingiza kwenye mfumo kwamba sasa hivi Simba imebadilika, ina perform vizuri. Kevin Nashon kamalizana na Simba. Maana yake Kevin Nashon ana mikataba miwili. Ana mkataba wa Pamba na ana mkataba wa Simba. Alafu TFF wamerelax. Mangungu muda wake wa kuitumikia Simba Sports Club ulikuwa unaisha mwezi wa pili. Nani aliyehoji? Nitafutie mchambuzi hata mmoja ambaye amehoji kwamba kwa nini mpaka sasa hivi Mangungu yuko madarakani. Wamehoji gari iko wapi? Wamehoji mchezaji pendwa yuko wapi? Au ndo Loemba yule mfanya rafu. Lakini kwa upande wa Young Africans vinahojiwa, kwa upande wa Simba havihojiwi.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines popote pale ulipo. Hapa tupo na Eliza Yanga kwa ajili ya kujadili mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu michezo hasa kunako ligi kuu ya NBC Tanzania bara pamoja na vikombe vingine vya ndani kama CRDB Federation Cup pamoja na ushiriki wa kimataifa hasa katika msimu ujao katika wawakilishi wa ligi kuu ya NBC ambao mpaka hivi sasa ni vuta ni kuvute, hata bingwa bado hajajulikana ni nani. Ushindani mkubwa kati ya Young Africans na Wekundu wa Msimbazi, lakini pia katika hatua za kushuka daraja huku KMC hali ni tete. Eliza, uko vizuri?
Sio dakta kabisa.
Mzima kabisa.
Silalamiki.
Sawa. Kuna kauli nyingi tumezisikia mara baada ya mechi za weekend iliyopita za NBC Premier League kutamatika, hasa ni ya Young Africans dhidi ya Mashujaa kule Lake Tanganyika, lakini pia ya Wekundu wa Msimbazi iliyochezwa hapo uwanja wa KMC Complex. Eliza, kauli tata ni ya Murtaza Ali Mangungu aliyesema ya kwamba Simba ndio wanacheza mechi ngumu, lakini hao wengine wanacheza mechi za maigizo. Kwa kauli hii mkiisikia nyie Dar es Salaam Young Africans ambaye mko kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu, mnapata taswira gani?
Maigizo ya kwanza tuliyofanya kwenye mechi yao, ndani ya dakika 10 wamepata magoli mawili, lakini maigizo yakafuata, tukayafanya dakika 90, mechi kaisha 2-2. Kwa hiyo mimi sidhani kama ana sababu za kulalamika wala hana hoja. Sioni kama ana hoja za kuanza kuzungumzia kwamba Simba anacheza mechi ngumu, Young Africans hachezi mechi ngumu, ili hali timu zote anazokutana nazo Simba ndizo timu anazokutana nazo Young Africans. Young Africans angekuwa hana mechi ngumu asingekuwa amesare mechi 6. Young Africans alisare mechi 4 mfululizo. Kama zingekuwa mechi nyepesi basi hizo mechi 4 mfululizo asingeweza kusare. Kwa hiyo mimi sioni kama Mangungu ana hoja na siwezi kumzungumzia sana, kwa sababu ukizingatia wao wenyewe walishawahi kuthibitisha kwamba wana matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo yawezekana ndo yameanza kufanya kazi yake.
Lakini huoni kwamba wao wana michezo migumu afu wengine wana michezo mepesi? Hilo ulioni?
Hakuna mechi ngumu alionayo Simba, ila Simba ndiye mbovu. Watu wanachoshindwa kutambua, si unaona hata juzi ameingia Chama ndo timu mechi ikabadilika. Si ndio? Ndio maana nakwambia sasa ile timu nzima ni Chama. Bila Chama wale hawana matokeo. Kwa hiyo Simba hana mechi ngumu, ila timu yao ndiyo mbovu, ila wanashindwa kuwekana sawa. Wanashindwa kutambua kwamba yani wao wanachokifanya kwanza ni kutengeneza timu. Hawataki kukubali hilo, ila wanataka kwamba jinsi Young Africans anavyoshinda goli 6, goli 5, goli 4, goli 3, basi na wao washinde, bila kujua kwamba timu lao bado halijakaa sawa. Timu mbovu lile. Na ukitaka kuthibitisha timu mbovu uzuri, juzi umethibitisha wanacheza na Pamba. Chama si alikaa nje dakika 70 zote. Si aliingia dakika ya 70 na si ndio mpira ulienda kubadilika. Chama alivyoingia si ndio walipata na goli la pili. Sasa unasemaje kwamba wana mechi ngumu? Wana yani wao ni wazuri. Young Africans kapata magoli dhidi ya Mashujaa dakika za lala salama. Sasa inakuwaje mechi nyepesi? Young Africans hajasare na TRA. Inakuwaje mechi nyepesi? Young Africans hajasare dhidi ya Azam na mpaka ya refarika nyuma Young Africans penalty. Ilikuwa nyepesi. Young Africans na wao wenyewe Simba. Basi kama ni maigizo wanayafanya wao, Simba timu mbovu lile. Huo ndio ukweli, na wachambuzi hawataki kuambia ukweli, wanawaingiza kwenye mfumo mjae, alafu baadaye tena waanze kulumbana.
Unaposema mbovu unakuwa na maana gani? Angalikuwa bado kuna ushindani mpaka hivi sasa wa nani atakuwa ligi bingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu?
Ushindani hata pale Uingereza ulikuwepo, lakini kwa kuwepo Uingereza pale ushindani, wataka kuthibitisha kwamba eti Arsenal hakuwa mbovu. Arsenal alikuwa mbovu, alikuwa anasubiri mechi za nani na nini niseme kona ndo apate matokeo. Timu mbovu lile, Simba mbovu. Yani huo ndio ukweli. Wachambuzi wanawaingiza kwenye mfumo kwamba sasa hivi Simba imebadilika, ina perform vizuri.
Lakini uzuri juzi tumethibitisha dhidi ya Pamba. Alivyocheza Pamba sio kama alivyocheza mechi ya kwanza wanasare pale Mwanza. Tena Pamba ndo alikuwa chini kabisa. Yaani amecheza kwa chini, yani mpaka unaona kama vile mbona Pamba wamepooza. So wale waliocheza dhidi ya Young Africans, dhidi ya Simba mechi ya kwanza wanatoka 1-1, yani sio, unaona kabisa pale katikati kwa Pamba Jiji pamepwaya. Wewe unadhani kwa nini watu wanahoji kwamba nani Kevin Nashon hajacheza? Kevin Nashon kamalizana na Simba. Maana yake Kevin Nashon ana mikataba miwili. Ana mkataba wa Pamba na ana mkataba wa Simba. Alafu TFF wamerelax. Ndio maana nakwambia mimi kila siku wanasema ligi ya Tanzania inaongozwa kihunihuni sana. Wewe haiwezekani eti Simba wampangie Kevin Nashon kwamba usicheze hii mechi. Kwamba wewe tumeishaingia mkataba na wewe usicheze hii mechi. Hautaki kucheza hii mechi. Mechi ya kwanza Simba na Pamba Kevin Nashon hakucheza. Mechi ya pili Simba na Pamba Kevin Nashon hajacheza. Lakini mechi nyingine zote Kevin Nashon anacheza. Bila unaongozwa kihuni sana.
Lakini tunaona hata kwa mchezaji ambaye ni amechukuliwa kwa mkopo na timu nyingine haruhusiwi pia kucheza wakikutana na ile timu ambayo ndio waajiri wake.
Tayari tunaona kwamba tayari huyu mtu ameenda pale. Lakini Kevin Nashon wewe umeshamuona ameenda pale?
Bado.
Dirisha limefunguliwa, ametangazwa, why wanampangia cha kufanya? Yaani Simba wanaipangia Pamba cha kufanya. Alafu na Pamba wameingia kwenye mfumo. Ndio maana nikakwambia mpira wa Tanzania unaongozwa kihuni. Sasa kwa nini tuseme unaongozwa kihuni? Na ukitaka kuthibitisha mpira unaongozwa kihuni, Baraka Yanga hajafungiwa.
Amefungiwa.
Amefungiwa kwenye mechi dhidi ya Namungo ambayo Baraka Yanga hakuwepo, alikuwa Mbinga. Si uhuni huo? Si uhuni? Ndio maana nakwambia Tanzania mpira wake unaongozwa kihuni. Na anayeongoza huu mpira kihuni ni Wallace Karia. Yeye na jopo lake, kabineti yake, yeye anashirikiana na kabineti yake kuongoza mpira kihuni ili kusudi tu yeye apate masilahi yake. Yaani vile yeye anavyotaka ndivyo anataka iwe. Kwa sababu huwezi kuniambia Baraka Yanga kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya Namungo yuko Mbinga alafu unamfungia kwamba aliruka geti. Ni uhuni unaoendelea.
Kamati ya masaa 72 inahusikaje na Rais Wallace Karia?
Nani? Nani mwenye tamko? Rais yani nani mwenye kiti cha mwisho?
Rais Wallace Karia, TFF.
Basi kumbe ana uwezo wa kuwaonya na kuambia simamieni kanuni zinazokuwa zimeundwa na wahusika ambao ni vilabu 16. Na yeye mwenyewe pia akiwepo. Kwa sababu sio kwamba kamati ya masaa 72 huwa inajiweka yenyewe. Si ndio?
Lakini
Na yeye anakuwepo, na yeye mchango wa mawazo yake upo, na yeye ndo mwenye kauli ya mwisho. Ni kwa nini leo hii ikitokea maji hayapo Kinondoni watu wanamdirect rais wa nchi? Kwa sababu yeye ndo mwenye kauli ya mwisho. Wewe mwananchi utamfuata DAWASA atakuelewa. Lakini yeye akimsikia bosi wake ni yule ambaye yuko juu, atakueleza. Rais akisimama akasema naomba Kinondoni maji yapatikane, kama yapatikane naomba uchunguzi ufanyike. Ni kwa nini maji Kinondoni hakuna? Haujasikia Mwanza kuna mtu kasimamishwa kazi kwa ajili ya maji? Kwa nini? Kwa sababu kauli imetoka wapi? Maana yake unapokuwa na rais, maana yake yeye ndo mwenye kauli ya mwisho, na bado anaendelea kuona haya madudu yanaendelea kila siku yanajirudia, kila siku yanajirudia, alafu unasema una rais kwenye shirikisho. Ushambanization na uhuru unaoendelea. Kwa hiyo Wallace Karia na kabineti yake, yeye ndiye anayehusika kuongoza mpira kihuni na upangaji wa matokeo.
tuende kwenye taarifa nyingine. Young Africans hivi sasa wanakaribia kuingia kwenye uchaguzi mkubwa ambao unafanyika kwa ajili ya kuchagua viongozi ambao wataiongoza Young Africans kwa miaka 4 ijayo. Sasa hivi vuguvugu limekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, majukwaa ya habari, wakizungumzia uchaguzi wa Young Africans na ahadi ambazo zimetolewa. Wanaonekana influencers wa Yanga wakivutana sana na baadhi ya wachambuzi na waandishi wa habari. Ukitazama hii changamoto kubwa iko wapi?
Ni kwa sababu waandishi wa habari na wachambuzi wa mchongo wanaingilia mambo ambayo hayawahusu. Kwa nini wanaingilia? Kwa sababu kuna ahadi nyingi zimetolewa na Simba Sports Club, haijawahi kutekelezwa hata moja. Hatujawahi kusikia mchambuzi, mwandishi wa habari ama mdau yeyote, ukiwaondoa wadau wa upande wa Young Africans, kwa upande wao Simba wakihoji. Mangungu hakuahidi mwezi wa 3 tarehe 27 kadi zitakuwa ziko tayari.
Ilisikika akisema hivyo.
Nani aliyejitokeza kuhoji? Sio mwandishi wa habari, sio mchambuzi wa mpira. Lakini kwa nini kwa upande wa Young Africans inaonekana kana kwamba Ndipo panapotakiwa kupigiwa kelele, mafanikio yawepo. Kwa upande wa Simba hapatakiwi kuwa na mafanikio. Kwa hiyo ukiona mashabiki wa Young Africans wanawataki wale wanaoizungumzia Young Africans kwa mabaya, maana yake wamechoka. Wana kila sababu ya kuzungumza, kwa sababu huwezi kuniambia leo eti engineer kaahidi bado tuko ndani ya muda, alafu naanza kumwataki engineer kwamba uwanja uko wapi, Yanga mnatakiwa mchague viongozi ambao watakuja kutimiza ahadi. Mbona hawajahoji Mangungu? Mangungu muda wake wa kuitumikia Simba Sports Club ulikuwa unaisha mwezi wa pili. Nani aliyehoji? Nitafutie mchambuzi hata mmoja ambaye amehoji kwamba kwa nini mpaka sasa hivi Mangungu yuko madarakani. Wamehoji gari iko wapi? Wamehoji mchezaji pendwa yuko wapi? Au ndo Loemba yule mfanya rafu. Lakini kwa upande wa Young Africans vinahojiwa, kwa upande wa Simba havihojiwi. Mo Dewji hakuwahi kuahidi uwanja na hoteli za kisasa na gym za kisasa. Nani aliyejitokeza kuhoji? Kwa hiyo naona kuna sinto, yani kuna viscenario vinaendelea kwa upande wa waandishi wa habari, yani kana kwamba Young Africans ndo anatakiwa yeye peke yake basi maendeleo yake yapushiwe haraka haraka, yafike kwa wakati kuliko hawa wengine. Wakati huo huo wanambeza engineer, hana analolifanya. Wakati huo huo wanambeza engineer, amefanya usajili mbovu. Wakati huo huo kwa Simba huku wachezaji wajaja pale wamefeli, kina Bajaberi. Mbona sijasikia mtu anazungumza? Au Biniklamo yuko wapi? Uliwahi kusikia mtu anazungumza? Mchambuzi gani ambao umewahi kusikia anazungumza kwamba Aubin Kramo kaja Simba kafeli, kwa hiyo hapa kina Mangungu wamefeli? Nani uliwahi kusikia? Hukuwahi kusikia. Lakini kwa Young Africans mnahoji sana, waandishi wa habari, wachambuzi wanahoji sana, kwa sababu Young Africans ndipo mnapopata ulaji. Huo ndio ukweli. Yaani nyie bila kwenda kutafuta content kwa Young Africans hampo mjini. Huo ndio ukweli. Sasa mtaenda Simba, mnaenda wapi? Pale Msimbazi, barabarani.
Wapo Masaki pale Oysterbay.
Mbona mjawahi kwenda? Kwa nini kila siku Jangwani mmejazana? Kwa nini Masaki msiende? Kwa hiyo mimi huwa sihitaji kuingia au huwa sitaki kuingia deep sana kuwazungumzia hawa watu wenye matatizo ya afya ya akili, wakati wao wenyewe walishathibitisha kwamba wana matatizo ya afya ya akili.
Lakini kwa upande wa wachambuzi wanavyovihoji wenyewe wanasema ya kwamba mjibu hoja, sio mnakuja kutetea sehemu ambako mnapata ulaji.
Kama hoja ipi ambayo wanataka tuwajibu? Naomba unipe hoja hata moja yenye mashiko ambayo inatakiwa niijibu hapa hapa.
Engineer Hersi aliahidi kwa kipindi cha miaka 4 ambayo ataitumikia Young Africans atajenga uwanja, lakini mpaka miaka 4 inaenda kufikia tamati sasa na timu inaelekea kwenye uchaguzi, bado swala la uwanja limekuwa ni kizungumkuti.
Uwanja sio project kama ya choo cha nyumbani kwao hao waandishi wachambuzi sasa. Uwanja sio project kama ya choo cha nyumbani kwao. Hilo ni jibu la kwanza. Jibu la pili, injinia hakusema nitajenga ndani ya miaka 4. Alisema kwenye uongozi wangu natamani nikimaliza uongozi wangu, legacy kubwa nitakayoiacha kwenye klabu ya Young Africans kama kumbukumbu, niwe nimetimiza matakwa ya wananchi na wadau wa Young Africans kwa kuwaachia uwanja. Ndio nembo kubwa anayotaka iache. Sasa kama unajua tunamrudisha madarakani na injinia hatoki, tunamrudisha. Kwani amemaliza muda wake? Si ni miaka 8? Sasa kwani hakutamka miaka 4?
Ni miaka 4.
4, alafu tunampa tena.
Kwani ndio ilikuwa hivyo?
Kwani alisema kwamba ndani ya miaka 4 nitajenga? Alisema kwenye uongozi wangu.
Kipindi cha uongozi wake.
Ehe. Sasa ndo tunamrudisha tena ili ajenge. Wao wanateseka nini?
Imefika tamati
Wasubiri miaka 8, tamati hajamaliza. Yaani sisi hapa tunaenda kuidhinisha Engineer Hersi Said ni rais wa Young Africans kwa miaka 4 tena.
kwa miaka 4 tena inayoendelea.
Yaani yeye na kabineti yake yote ile bado wako madarakani.
Hapo ndipo kauli
Sasa hapo ndipo wachambuzi wengi watakapokufa. Kama sio kufa watakuwa na mhaho. Tunaita mhaho. Umeelewa? Wakuria tunaita mharo. Umeelewa? Kwa sababu kuna watu wameweka target wakachukue fomu wagombee urais wapate eneo la kupiga. Umeelewa?
Yanga Afrika.
Pale Young Africans.
Rais Engineer Hersi Ali Said haendi popote, bado ni rais wa Young Africans. Yaani yeye na kabineti yake yote bado tuna shughuli naye.
Lakini wao wanasema wanawakumbusheni nyie.
Wanamkumbusha, sikiliza niwaambie, wasitushauri, watatuchanganya. Kwa sababu engineer bado tuna kazi naye. Haendi popote yule kaka. Ya, tunamwombea tu kwa Mungu. Mwenyezi Mungu ampe afya njema na uimara thabiti kuendelea kuhakikisha anaisimamia Young Africans. Tukimwacha Engineer Hersi tutaleta virusi ndani. Mimi nakwambia ukweli. Yaani Young Africans tukithubutu kumwacha Engineer Hersi tutaleta virusi ndani. Kwa sababu pale kila mtu ana target yake. Hawa wanaoongea wachambuzi wana target zao. Wanataka engineer akitoka si atakuja mwingine? Si atakuja kuchagua viongozi wake, atakuja kutuletea mwandishi wa habari mpya. Kwa hiyo humo humo kwenye wachambuzi wanategemea ulaji. Sasa pale Young Africans Arafati hatoki wala engineer hatoki. Bado tunao sana.
Lakini sio kwenye
Tena sisi kama mashabiki wa Young Africans na wanachama wa Young Africans tuna mpango tuwaachie timu waiongoze mpaka siku sisi tukichoka. Tukisema kwamba sasa basi.
Yani kwamba hata ile miaka 4 kama katiba yenu inavyosema utafanyika uchaguzi mkubwa kwenye klabu usifanyike. Nyinyi mtakapochoka.
Tutakapochoka. Ndicho kitu tunachoenda kukiazimia sasa hivi wanachama na mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo hao wasimamia kucha, wasodhambi wa mtaani wasitushauri, watatuchanganya.
Lakini sio hapo tu Eliza, hata kwenye upande wa tetesi hivi sasa hamzihitaji kabisa kusikia Young Africans anahusishwa na mchezaji fulani.
Yaani hatutaki, tuna jambo letu msimu huu. Sisi sasa hivi tetesi tunazozitaka ni kuipambania timu, kuhakikisha tunaenda kuisapoti inapata alama tatu. Tunaenda popote pale wachezaji wetu watakapokuwepo, timu itakapokuwepo, tunaenda kuwasapoti kuhakikisha kila mechi tutakayoicheza tunakusanya alama tatu, kuhakikisha hao wasodhambi hawaondoki na bingwa wanayemtaka, kwa sababu tunajua msimu huu ndo tuna vita kuliko msimu ulioisha ule wa vita ya hatuchezi. Tunalijua hilo. Tunajua kuna watu wanataka kulipa visasi, TFF na bodi yao ya ligi na makamati yao ya masaa 72 wanataka walipe visasi. Ndio maana utasikia mara Baraka Yanga kafungiwa, Fumau kafungiwa, kesho atakuja Eliza kufungiwa. Mimi hanifungii mtu. Mimi nakuthibitishia. Hakuna mtu atakuja kunifungia eti nisiende uwanjani, kwa sababu hakuna mtu anayenilipia hela ya kiingilio. Nikitaka naenda, nikitaka siendi. Kwa hiyo waache wasitushauri, watatuchanganya. Tuna jambo letu. Kwanza tuko busy na kutafuta matokeo. Alafu wanatuambia wanaongelea masuala ya uchaguzi. Wazungumze uchaguzi baada ya ligi kuisha. Lakini sasa hivi ni muda wa kutafuta pointi 3 kwenye mechi 4 zilizobaki.
Shukrani.
Karibu.